Karibuni watazamaji kwa video ya leo, na leo naenda kuwaonyesha njia rahisi ya kupunguza uzani ukiwa nyumbani. Kutimiza lengo hili tutaenda kufanya mazoezi matatu. Nitaonyesha mazoezi matatu tu pekee ambayo yatakusaidia kupunguza uzani ukiwa nyumbani. Pengine umekuwa na tatizo la uzani lakini haujui utaanzia wapi. Kwa hiyo niko na mazoezi matatu rahisi ambayo yatakusaidia kuweza kupunguza uzani bila kutumia kifaa chochote. Unachohitaji ni mwili wako tu pekee. Kwa hiyo ili uweze kujua ni mazoezi gani ninayozungumza, endelea kutazama video hii ili uweze kutambua. Sasa kama nilivyosema ni mazoezi matatu pekee, na zoezi la kwanza ni hili tunaliita squats. Kwa hiyo zoezi la kwanza ni hili squats. Zoezi hili litakusaidia kujenga misuli ya miguu. Kwa hiyo ni zoezi zuri sana la kutengeneza miguu. Na kama wewe ni huwezi kufanya, huwezi kwenda mpaka chini wakati wa zoezi hili, utaweza kutumia kifaa kama kiti ndo ili ufanye zile squats za nusu staili hii. Utaweka kiti nyuma, alafu kisha na squat namna hii. Zoezi la pili ni zoezi la kukimbia kwa sehemu moja. Kwa mfano namna hii. Zoezi hili litakusaidia kuweza kuchoma mafuta tofauti na squat. Squat itakusaidia kujenga misuli. Unapojenga misuli unaanza kuongeza ile tunaita metabolism. Metabolism yako inaenda juu. Kwa hiyo nimekuonyesha zoezi la kwanza, la pili. Sasa zoezi la tatu ni push-ups. Kwa hiyo zoezi la tatu ni push-ups. Sasa kama uweze kufanya push up ya kawaida, utafanya push up ile ya magoti. Kwa hivyo kuna push up ya magoti kwa wale ambao wanaanza mazoezi kwa mara ya kwanza. Sana sana kwa wanawake. Wanawake hawezi kupiga hii push up. Kwa hiyo kwa wanawake nateremsha magoti hivyo, alafu nafanya push ups. Zoezi hili litakusaidia kutengeneza misuli ya kifua, mikono na mabega. Kwa hiyo ni mazoezi haya matatu tu ambayo yataweza kusaidia wewe kupunguza uzani. Kwa hiyo kwa ufupi tu utafanya zoezi hili la squats kwa sekunde 20, alafu kutoka hapo unakimbia kwa sehemu moja kwa sekunde 20, alafu kutoka hapo unamalizia na Push up kwa sekunde 20 vile vile. Kwa hivyo ukifanya zoezi la kwanza hadi la tatu, hiyo itakuwa ni seti moja. Kwa hiyo unaweza rejelea mazoezi haya matatu, uende seti tatu au nne. Sawa, na hiyo ni njia rahisi na sahihi ya kukusaidia kupunguza uzani ukiwa nyumbani. Natumai nimeweza kusaidia mmoja au wawili kupitia video hii. Nachoomba subscribe kwa channel hii ili usiweze kupitwa na video yote nitakayoweka YouTube. Asanteni na tukutane kwa video nyingine.